Sekta ya utalii nchini ni miongoni mwa nguzo muhimu katika uchumi na maendeleo ya nchi yetu kutokana na mchango wake katika pato la taifa, fedha za kigeni, uwekezaji na ajira. Sekta hii huchangia zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa na takriban ajira milioni 1.5 zipo zilizo rasmi na zipo zisizo rasmi, za moja kwa moja na ambazo si za moja kwa moja. Sekta ya utalii nchini kwa mwaka huu imevunja rekodi, yani mwaka 2022 2023, ongezeko ambalo halijawahi kutokea toka taifa letu lizaliwe. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha harakati za kuitangaza nchi yetu. Tumpigie makofi mengi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Takwimu zinaonyesha kipindi cha mwaka wa fedha 2022 2023 tulipata jumla ya watalii 1,638,850. Hawa ni watalii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kiwango hiki hakijawahi kufikiwa. Ni lazima tumpongeze sana Rais wetu Dr. Samia kwa kuanzisha mchakato wa kuitangaza nchi yetu kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour. Kiwango hiki hakijawahi kutokea, na matarajio yetu kiwango hiki kitaongezeka kutoka 1,638,850, basi tukipandishe kwa kiwango ambacho ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imekusudia, jumla ya watalii kutoka nje milioni 5, na ninaamini inawezekana. Tuseme inawezekana. Kiwango hiki kimeingizia jumla ya shilingi bilioni 522.7 taifa letu, ikilinganishwa na watalii 1,123,130 walioingizia taifa shilingi bilioni 290.4 kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 45.9 ya watalii na mapato ya asilimia 80. Aidha, lipo ongezeko kubwa la watalii na mapato kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2022 2023 ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2020 2021, kutoka watalii 575,397 na mapato ya shilingi bilioni 130 milioni 592 laki 796 544 Januari hadi Juni 2022 hadi kufikia watalii 759,327 na mapato ya shilingi bilioni 202 milioni 375 laki 961 elfu na 9 Januari hadi Juni 2023.